Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu za KTN leo wikendi. Karibu tena tuendelee na taarifa zetu, na ni kuwa chama cha National Vision Party kilichokuwa cha marehemu Nicholas Kipyator Biwott kimejiandaa rasmi kwenye kinyang'anyiro cha ugavana katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Haya ni kwa mujibu wa kinara wa chama hicho Mhandisi Anthony Chelimo ambaye alizindua manifesto katika eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Chelimo ambaye anatarajiwa kumenyana na mgombea wa UDA naibu wa gavana Wesley Rotich ameapa kutumia michezo kuboresha mustakabali wa wakazi wanaoishi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
I have unveiled the manifesto and I think it's very clear on what we require to do as a county. A roadmap that will salvage the county and will ensure actually we have a new dimension and a roadmap for the people of EMC. The employment is not there, and we have to look around on other ways of how we can have the youth engaged either in sports or other business activities. And one of them is football, there is volleyball, there is athletics, there is the artists also. So we have to explore all the means so that we salvage our youth.
I am here today in support of my party leader, who is His Excellency Engineer Anthony Chelimo. I came to support him because he has a beautiful manifesto which is going to benefit the people of Elgeyo Marakwet. He has demonstrated that by bringing youths together, engaging them so that he can do what we call job creation. Because once he has built these youths, they can even go abroad and sell their talent there and earn money.
I'm happy to see what has been happening here and just come to witness. And I'm sure by choosing Chelimo in this area, you'll never regret.
Na mtazamaji, na Mwalimu Peter Tabichi ni miongoni mwa watu 6 walioteuliwa kwa ajili ya tuzo za Jumuiya ya Madola kuhusu elimu. Mkenya mwingine aliyeteuliwa kwenye kinyang'anyiro hicho ni Dennis Mutiso kutokana na juhudi zake kwenye mpango wa elimu jumuishi, yani education.